This House will send an unmistakable message. All EU funds channeled through state-controlled entities must be frozen immediately. The European Union must not use its fund to subsidize oppression. The time to act is now.
Nimecheki kuna countries, I think Australia na Europe, inaitwaje Europe Member of Parliament, inaitwa European Parliament.
European Parliament. Yeah.
Wametokea juu, wameanza kukatiza masupport kwa TZ, wanadai mama juu come in line.
Aha. Walikuwa wamesema estimated 400 million euros, huh?
Yeah, around here.
For the next year 2026, so wamecut hiyo supply. And in response, foreign affairs minister, right, ametokezea pale akasema, "We won't starve, we have other ways of raising revenue." So yeah, but I think hiyo ni kusema tu cause just to show ni ile tu Njugush anasemanga, hata sijasikia vibaya."
Ah, but unajua alafu unajua with time ndio itaanza kuwagonga.
Yeah, definitely itawahit. Then
Saizi mnaweza sema mko na dish na nini.
sasa nyinyi mnasema hivyo cause you know we gonna loot still from the poor people. What about the poor people who are benefiting from this money?
Mtadu nini?
Yeah, of course watasuffer, but that's not what we expect. Na the problem ni the leaders wenye wanajifikiria. Ulicheki hizo statistics jana, Kenya anasema kuna 125 Kenyans wenye ni wa rich kushinda 42 million Kenyans combined. So imagine having, because most of them are politicians, hao ni watu wako kwa power.
Kushinda sisi wengine wote.
Hao say they don't even care. Mkate hata ifike thao moja, to them is nothing.
Exactly.
Kuna boy tulikuwa unapiga job na yeye alikuwa anabeba one of the police bosses, IG, sometimes back. Yeah, ananiambia huyu msee alikuwa smoker, hatutamtaja because ase atajua ni nani, but ambia every time anadai fegi alikuwa anampatia thao
Fegi ngapi moja?
pako zikuwe.
Pako. Shit.
So that was back then cause pako ya fegi sasa ndo imepanda.
So hata ajui ni
Kitambo I think ilikuwa ina go at 100 and something, let's say tops ile fegi kama Embassy Kings, Embassy Lights inaenda at 200. So thao next time anamtuma anampatia thao ingine and the same day cause jamani chain smoker.
Ndio ingine. Ah, same day hata anaweza eh.
So hakuna siku ashaimtuma na so anajiuliza hii pesa anampatianga change naenda wapi? Naona so ndo nakwambia so hawa say no, anampatia change.
So na achukui change, anampatia change, lakini pia saa 7 ni kutuma pako ingine na kupatia dhao ingine.
Nakupatia thao.
So hizi ma nini nilikuletea zilienda wapi?
So hawa say wako na pesa, so whatever happens, like that aid is cut for them, they won't feel anything. Wata increase taxes and everything, but sasa wenye wako huku chini, mkate ikipanda, of course wanafeel yo.
Na nini na nini ndio wanakafeel. Bado utapata kuna mzee ajaenda kubuy mkate na udishi mkate daily.
Yeah.
Lakini sasa wewe mwenye unaendea kila asubuhi ndio uvae leo mkate ni 70. Aje. Yenyewe hawa si ndio watafeel. Na hata kama siku feel saizi, with time hizo ma impact zitakuwa.
Zitakuwa.
So since hapa ni kama tuseme countries mbili zimetokea kusema wana cut hizo mafund. So ikiendelea hivi wengine watokee.
Of course wengine watatokea.
Tuseme juu kuna kwa US nini waanze kukam.
Yeah. US pia wame, of course the relationship now between US and yeah, actually hata niliona Qatar Airways wana cut hiyo flight ya TZ.
Ikuwa affected pia kam. Shit. So that means kutakuwa na impact.
So yeah, of course TZ watakuwa hit economically with time, wataifeel because so many states are withdrawing the partnership in different sectors, yeah, na support pia as well.
Ataanza kuifeel economically. Na masupport.
So with time wataka feel, and I think oh, the government, they are trying to prove tunajiweza, but they can't, of course, yeah.
Tunaweza sema peke yetu. Well, yeah.
TZ is a third world country, so hakuna vile unaweza niambia inaweza jitegemea. Of course kuna mahali wanachukua tu loans nini nini.
Itakuwa ni tricky.
Juu enyewe hata kama sikuifeel saizi, with time kukiwa na hizo masanction nini nini.
So they just want to show the rest of the world. Hata mkicut hiyo supply bado tuko sawa.
Na tuta give in demands zenyu.
Na tuta give in.
Juu nimecheki wengi wanaambiwa watengeneze hiyo independent commission ya kuinvestigate hizo violence zilitokea. Na prisoners wakuwa released, oh, political na watu wa nini.
Kwanza huu demo aachiliwe.
Na ule dem manze ule wa TikTok.
Sipendi vile wamemhold
Alafu ndio wanadai human rights, waliviolate human rights mbaya sana.
Sana sana.
So wanadai hizi vitu zote bila kufanya some of these things, zi zi zi.
Yeah, hakuna vile tunapiga biz na nyinyi.
Hakuna vile. Naonekana naye mama ameamua give in. Je, naona sijui huko kuna Waarabu. I think wanaweza turn kwa Middle East wakuwe. Maybe Waarabu watawasikia. Je, pia Waarabu wanaweza kuwa hao watu wamewakataa.
No, but it's not about now the religion or anything.
What are we getting from you?
It's about humanity. Yeah, wali violate human rights. Killing manze ni killing. Whether ni Christians wanauliwa, ni Muslims wanauliwa, life matters. Yeah, regardless of the religion.
Enyewe kile ni kile.
So that's why nasema kama huku wanajitoa. Unaona?
Ah, by the way huku already washaanza kujitoa.
Ah, shaje kujitoa, so yeah.
Kutoka Qatar Airways hiyo ni kipigo. Unajua mosi wao hawataki anything from you, wanataka tukikuja huku tunataka destinations mingi. So the moment tunakaa huku ni advantage kwenyu. Unaona? Ndio hata nikienda kubook flight nione naenda countries kama tano ndio niende TZ, nitasema acha ikae. Lakini ukiwa na direct flight, ni sawa. Wenyewe hapo wanataka feel with time. Alafu date 9 unaona wamesema wase wasiekewe mafuta more than 2 liters.
Yeah. Mtu wa nduthi
Nduthi, bodaboda hapo nini nini.
asinunue mafuta zaidi ya 2 liters. Ni ile ya kuweka kwa kibuyu, sio?
Mbili.
Ama ni
Yeah, I think pia kufueliwa usiekewe more than 2 liters kwa petrol station.
sasa lita moja nitaenda nayo wapi?
2 liters maximum kwa petrol station, eh.
Tops, eh?
Nikashindwa ni business yangu. Mtaka kuniambia vile nitaekea mimi, huyu amekuja na do. Na mimi niko na mafuta.
Wanaogopa hiyo mafuta inaweza enda kutumika kuchoma.
Either kuende wanyonye ichome na ama watu kutravel mbalimbali kudemonstrate. So I think but hiyo si solution.
Si solution.
Na mna affect biz yangu, mimi nauzanga mafuta. Wewe uko na do na mimi niko na mafuta, lakini hadi nisikuuzie.
So nitauza tu.
Sasa nitauza tu, mtajuaje?
Nitauza tu. Yeah,
Yeah, sasa kama mbaya mbaya nauza. Ndio ni kwanza kuinterfere na biz wase private. Unaona, na ni biz yako na iwezi.
kabisa.
So date 9 unaonaje kanaweza nuka?
Yeah, vile naona nimecheki anaitwa Mange.
Mange mange.
Mange pia amesema kunaenda kuchacha. Yeah, watu warudi nyuma mpaka akipatikane. Yeah.
Na sasa juu saizi wanajua vile kulienda ile ya kwanza, hii ya pili maybe watakuwa na tactics. Saizi unajua, saizi wanajua si advice watu kuvaa mask. Unaweza kwa ndani juu ya treason. So saizi itabaki.
Treason manze.
Saizi I think wakitokea, unajua ile walirudi. Ndio maana hii kitu ikafanyika.
Yeah.
Hii wasiporudi, sijui kama makarao wanaweza kubali kuwa join. Ama ni tuende tuende tuende. Kuangusha kuangusha watu. Alafu mtataka tena hiyo pressure unajua saizi imeanza ku cool down. Yes, kuna zile countries wanaongea kukatiza mafans na nini. So date 9 ikikaa muangushe tena watu wengine.
Yeah.
Unajua mmeirudisha tena. So iko hiyo, by the way, mmeanza kumada watu tena, mmezima internet, mmefanya azi, hao ni too much. Yeah. Sasa tukia tumeambiwa invade ni chukueni hiyo country. Yeah, tunaweza kuwasaidia hapo. Sasa tuone vile hiyo date 10 itaenda.
Yeah.
Inshallah tu kila kitu ende fit. Wapate Kenya wanataka, si hatu encourage.
Bana. Yeah.
Tusianze kublamiwa tena. Sisi nyie fanyeni vile mnataka. Lakini Monday mnadu. Yenyewe sawa.
Yeah. Date 9 iko mbali msee.
Date 9 December.
Kesho wanapiga shughuli gani?
Kesho mnadu. Si leo ni Friday.
Yeah, man.
Yeah, leo tutulie nini nini, piga sala nini.
Twende mosque nini?
Yeah. Tuseme Monday, Sunday Christians waende church na Saturday Sabbath waende. Monday hivi asubuhi na mapema.
Yeah.
Tuanze ni hivi.
Kabisa.
Wamiliki wa vituo vya mafuta na wauzaji tunawashauri kwa kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye hiyo 9 Disemba yao pamoja na mambo mengine, basi wasiwauzie mafuta mengi bodaboda pamoja na bajaji, wauzie mafuta kidogo yasizidi lita 2.
On 19 November 2025, I attended a commemoration for the victims of election-related violence in Tanzania, and I rise today to stand in solidarity with the Tanzanian Australian community. There were horrendous, horrendous actions undertaken by the security forces in Tanzania against those who were protesting against unfair elections in Tanzania. At the commemoration, I received a letter from the Tanzanian Association of Queensland. It called for a number of things. First, that we raise our voices. We raise our voices, Acting Deputy President, to address the ongoing issues and ensure that people can demonstrate safely in Tanzania, and call upon the Australian government to use all of its forums, access to all multinational forums, to advocate in that regard. Secondly, it called upon the Australian government to exercise heightened caution when providing financial assistance to Tanzanian state institutions, especially given the action.